Basi ni matumaini yetu kwamba nyote ni wazima. Ni matumaini yetu kwamba nyote ni wazima. Imempendeza Mungu Injili ya Yesu Kristo ipate kuhubiriwa mahali hapa asubuhi ya leo, na ni vyema tufungue kwa maombi. Tuamini, tuombe. Pokea sifa ya Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu uliye mtakatifu, uliye mwaminifu. Bwana, nasema asante kwa ajili ya neno lako ambalo umekusudia lipata kushirikiwa katika mahali hapa kwenye hili soko la Kongowea. Mungu akafungua moyo huyu baba, moyo huyu mama, huyu kijana, huyu kaka, huyu dada, akapata kupokea neno lako na kujiangalia njia zake Bwana, kugeuka. Ee Mungu akaturehemu sisi sote kwa pamoja, na ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amina. Tutaenda kuangalia kitabu cha Yohana 14, kitabu cha Yohana 14 mstari wa pili.
Kitabu ni cha Yohana 14 mstari wake ni wa pili.
Naam.
Ndiko nasema, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi.
Kama sivyo,
Kama sivyo ningaliwaambia,
ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
naenda kuandalia makao. Bali wanasema kwamba nyumbani kwa Baba yangu. Yesu ananiambia na Yesu anakuambia. Yesu anasema nyumbani kwa Baba kuna makao mengi. Kama si hivyo, Yesu angesema anaenda kuandaa makao. Nyumbani kwa Baba kuna makao mengi. Makao yako tayari mbinguni kwa ajili ya wanadamu, kwa ajili ya watakatifu kurithi yale makao. Lakini yale makao sio kila mtu ambaye ataingia. Yale makao ambayo Yesu ameandaa sio kila mwanadamu atayarithi, sio kila mwanadamu ambaye ataingia. Itategemea, je, umemwamini Yesu Kristo kwanza? Itategemea umeweka imani kwa Yesu Kristo ama umekaa maisha ya kujiachilia katika dhambi.
Asifiwe sana.
Umeweka imani katika mwana wa Adamu ama umekaa kujiachilia katika uovu. Kuna makao mbinguni ni sawa, lakini kina nani ambao watarithi yale makao? Ni kina nani ambao watarithi yale makao ambayo Yesu anasema yapo? Kina nani? Haiwezi kawa ni walevi, haiwezi kawa ni wazinzi, haitakuwa ni watu wa kuovya mimba, haitakuwa ni waasherati. Waasherati hawezi wakarithi yale makao. Kwa nini waasherati watarithi yale makao? Kwa kuwa yale makao yapo mbinguni, na mbingu ni takatifu na Mungu ni mtakatifu. Yale makao ambayo Yesu ameandaa yapo mbinguni, na mbingu ni takatifu, na Mungu mwenyewe ni mtakatifu, na Mungu hana ushirika na dhambi. Kwa hivyo kama Mungu hana ushirika na dhambi, inamaanisha Mungu hawezi akachukua mwanadamu ambaye ni mchafu, ambaye amekaa katika zinaa maisha yake yote na akakufa pasipo kumwamini Kristo, amweke katika yale makao. Haiwezekani, haitawezekana. Kwa hivyo ni jukumu la mwanadamu, ni jukumu lako mwanadamu, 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 ni jukumu lako uangalie unaishi maisha aina gani, uangalie unakaa maisha aina gani. Kama wewe ni yule mtu wa kuchukua wake za watu na kulala na wao, kama wewe ni wa kuchukua waume za watu na kulala na wao, unafaa usahau kuhusiana na yale makao. Yale makao hutayarithi. Kama wewe ni mtu wa kufanya zinaa mahali hapana ndoa, kama unafanya zinaa mahali hapana ndoa, unafaa ujue, unafaa utubu na ugeuke ili uingie katika yale makao ambayo Mungu ameandaa.
Sababisha mwanadamu akae katika maovu, kitu ambacho kinasababisha mwanadamu kukaa katika maovu ni moyo mbaya ambao uko ndani yake, ni ile dhambi ambayo ulirithi kutoka kwa Adamu na ukazaliwa na ugonjwa wa dhambi.
Kwa mapapano na huku nyuma kuinama
Kila mwanadamu anazaliwa na ugonjwa wa dhambi ndani yake.
kwa mwili
Kila mwanadamu anazaliwa akiwa na moyo mchafu, moyo mwovu mbele za Mungu.
zinatolewa na hii dawa
Na ili ule moyo mwovu uondolewe, ili ule moyo wa dhambi uondolewe, mpaka mwanadamu aone dhambi zake, mpaka mwanadamu atambue kwamba astahili mbele za Mungu na aone dhambi zake, atubu dhambi zake, apate huzuni ya kiungu, atubu dhambi zake na ageuke kutoka makosa, ageuke kutoka njia mbaya na aweke imani kwa sadaka ambayo ni Yesu Kristo. Unatarajia ukae maisha machafu na ukufe, mapasta waitwe uombee uingie mbinguni? Hautakufa ukiwa shoga ama mfiraji na uchukuliwe uwekwe mbinguni, haiwezekani. Hautakufa ukiwa mzinzi na uingie mbinguni, haitawezekana. Huyo mzinzi lazima afe ili Kristo apate kuishi. Unatarajia uingie mbinguni ukiwa katika ulevi? Unatarajia uingie mbinguni ukiwa mlevi? Unatarajia urithi mbingu ukiwa mlevi? Mlevi wa pombe, mlevi wa wanawake, mlevi wa wanaume, mlevi wa bangi, sigara. Wewe unafikiria kuna muuzaji wa sigara ataingia mbinguni? Unafikiria kuna mvutaji wa sigara ataingia mbinguni? Yale makao wauzaji wa sigara, wavutaji, walevi hawatarithi. Wauza sigara, uza sigara, ukifahamu ukifa Mungu atakuweka jehanamu na unafiki wako. Hilo weka kwa moyo wako. Uza sigara kabisa, uzia watoto wa watu bangi, wauzia pombe, choma maini yao kabisa, na utambua ukifa Mungu anakuweka jehanamu milele na milele. Hautakaa ukisapoti dhambi na utarajia kurithi mbingu. Yale makao ni matakatifu. Kitabu cha Ufunuo 21:27, kitu kichafu hakitaingia katika yale makao. Unatarajia uingie katika mbingu gani? Unataka urithi mbingu gani? Kila mwanadamu ambaye ako na pumzi, ukimuuliza atakwambia nina matamanio nikifa niingie mbinguni. Wakati amekesha na mume wa mtu na mke wa mtu, utarithi mbingu gani? Utaingia mbingu gani? Makanisa zimejaa, lakini dhambi zimejaa. Kwa nini? Watumishi wanahubiri sadaka, hawana haja na nafsi yako. Watumishi wanataka sadaka, hawana haja na nafsi zenu. Mungu anataka mkuwe watu wa kupambanua. Wachane kukaa kama wanafiki, kama hakuna mbingu. Haujajipea pumzi ili ukuje kwa hiyo biashara ambayo unafanya. Miaka 10 imepita, kuna mtu alikuwa kwa hiyo kitu umekalia. Na miaka ingine 20 ijayo ama 10, kutakuwa na mtu mwingine kwa hiyo kiti. Utakuwa umeenda wapi? Utakuwa umeenda wapi? Ya ukiuliza kila mtu anasema mbinguni. Lakini unafaa ujue kuna taratibu za kurithi mbingu. Sio kila mwanadamu anaingia mbinguni. Sio kila mwanadamu anarithi mbingu. Kuna taratibu za kuingia mbinguni. Wewe utakaa kutoa mimba, utakaa kutoa mimba, kuua watoto na utarajia kuingia mbinguni. Hata watu wengine ni wanafiki. Watu wengine ni wanafiki, wapuuzi, wapuuzaji. Wameweka hata hospitali za wanawake kutoa mimba, kumwaga damu, kuua watoto. Na unatarajia uingie mbinguni wakati unasaidia wanawake kuua watoto, wakati unasaidia wanawake kutoa mimba, na unatarajia uingie mbinguni.
Tafadhali, mtu yeyote ambaye anaweka mimba na anashauri itolewe, mtu yeyote ambaye anashauri mimba itolewe, na yule ambaye anatoa mimba mwanamke na daktari mwenye anahusika kupeana dawa mimba itolewe, au wapumbavu wote watatu mwisho wao ni jehanamu. Mwisho wako ni jehanamu. Ile weka kwa akili, liingia katika moyo wako. Maandiko yanasema leo ukisikia sauti ya Mungu usiendelee kufanya moyo wako kuwa mgumu kama Farao. Usitarajie ukae kuwa watoto na uingie mbinguni. Utaingia mbingu ya kina nani? Unatarajia ukae katika uchawi, ukae katika uchawi, uchawi. Unatarajia ukufe ukiwa mganga, ukufe ukiwa mganga mchawi, na unatarajia urithi mbingu. Kwani damu ya Yesu ilimwagika wachawi waingie paradiso? Damu ya Yesu kwani ilimwagika wachawi waingie paradiso?
Unaumwa na tumbo na kichwa, hizo shida zote
Lakini mimi na wewe mtumishi tutaingia.
Haiwezekani. Hakuna mchawi atarithi mbingu. Mungu anataka uweke mizigo yako kando. Mungu anataka uweke uchawi kando
Sana.
Ukinunua dawa ya amiba
na uamini damu ya Kristo ambayo ilimwagika Kalvari kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
kujikuna na mkono na huko nyuma, kuinama na inuko,
Hautakufa ukiingia nyumba za waganga.
zinatambaa kwa mwili, constipation, kukoka.
Kuna watu hawawezi fanya biashara pasipo kutembelea nyumba za waganga. Watu wa Kongowea, watu wa Kongowea.
100 tu peke yake.
Kuna watu hawafanyi biashara pasipo kutembelea nyumba za waganga, wachawi. Hao watu wote wakifa pasipo kutubu, Mungu anaweka kuzimu, Mungu anaweka jehanamu,
Karibu sana customer.
Mungu anaweka jehanamu.
Na wewe mtu mzima
Nisomee kitabu cha Ufunuo,
kuuliza swali ni bure, kujibiwa ni bure.
kitabu cha Ufunuo 20:15.
Amiba tumeweza kuwaletea
Mtu yeyote ambaye anakaa maisha machafu, mtu yeyote ambaye anakaa maisha machafu kama jina lako, Mungu anakuonya. Mungu anawaonya watu wa Kongowea. Mungu anawaonya na Mungu ameishi kuwaonya.
Kitabu ni cha Ufunuo,
Mtu yeyote ambaye jina lake halitapatikana katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo, huyo mtu atatupa katika ziwa la moto, atateketea milele na milele. Hivyo ndio andiko linasema. Unaweza soma mpendwa.
kitabu ni cha Ufunuo mstari wake ni 15.
Kitabu cha Ufunuo
Jana kukula chakula
Revelation chapter 12 verse 15.
Naam.
kuinama na inuko, nasikia kizunguzungu, vitu zinatambaa kwa mwili, constipation,
Maandiko yanasema, na iwapo mtu yoyote
Na iwapo mtu yeyote
hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima,
hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima,
alitupwa katika lile ziwa
alitupwa katika lile ziwa la moto.
la moto.
Unapatiwa dawa ya
Hivyo ndio maandiko yanasema.
Na iwapo mtu yoyote
Na iwapo mtu yeyote
hakuonekana ameandikwa kitabu cha uzima,
hakuonekana ameandikwa katika kile kitabu cha uzima,
alitupwa katika ziwa la moto.
alitupwa katika ziwa la moto. Unakaa maisha gani? Uko tayari kurithi mbingu? Uko tayari kuingia paradiso? Uko tayari kuingia paradiso? Ewe mwanadamu, ewe mtu wa Kongowea, basi Mungu anakuambia uhakikishe jina lako litapatikana katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti. Leo kuna Yesu wengi ambao wanahubiriwa mitaani. Leo kuna Yesu wengi ambao wanahubiriwa. Kwa hivyo wakati unasema unamfuata Yesu, wakati unasema unataka kufuata Yesu, hakikisha unafuata Yesu Kristo wa msalaba. Maana Wakristo ni wengi.
Kusikia vitu zinatambaa kwa mwili, constipation,
Weka maisha machafu kama unaona ni kelele ninapiga mahali hapa. Kama maisha machafu.
dawa ya amiba.
Lakini utambue kitu kimoja, kama jina lako halitakuwa katika kitabu cha Yesu Kristo, Mwisho wako itakuwa ni kuteseka. Mwisho wako itakuwa ni kusaga meno milele na milele jehanamu. Unafikiria kuna wapuuzaji watarithi mbingu?
Mtu mzima unakunywa hiyo dawa.
Unafikiria kuna watu wanakaa maisha machafu wataingia mbinguni? Basi kwa taarifa yako, Mungu anazungumza mahali hapa. Mungu anataka uache njia zako mbaya, uache njia zako mbaya. Asubuhi ya leo Mungu anataka uache njia zako mbaya. Mungu anataka uache ulevi, uache kuua watoto, uache chuki ndani ya moyo wako. Kama unataka urithi mbingu, hautarithi mbingu wakati unakaa katika mzaa. Hautarithi mbingu wakati unakaa maisha machafu, haiwezekani. Chunguza sana maisha yako, angalia sana njia zako mpendwa. Mungu anakuonya kwa upendo. Yesu anarudi, Yesu anarudi muda wowote. Huenda ni mchana wa leo, huenda ni kesho, huenda ni usiku, lakini atakupata ukikaa kama mnafiki ama kama mtu ambaye ameamini akakaa maisha masafi. Yesu akirudi atakupata ukikaa maisha aina gani? Maisha ya kujiachilia katika uovu, katika dhambi. Mungu anataka wanadamu watubu na wageuke. Mungu anataka watu watubu dhambi. Mungu anataka uache dhambi. Kama unafanya zinaa mahali hapana ndoa, wazinzi, Mungu anataka utubu na ugeuke. Kama unatoka nje ya ndoa yako, soko la Kongo huwezi jua mwanamke ambaye ameolewa na mmoja hajaolewa, wote ni wanafiki, wazinzi, waasherati. Mungu anataka toba kutoka kwako. Mungu anataka toba kutoka kwako. Hatutakaa maisha ya kujiachilia katika unafiki. Tunatarajia kuingia mbinguni, haiwezekani. Wakati wowote unapochukua mke wa mtu na unazini na yeye, unapochukua bwana wa mtu na unazini na yeye, unasikitisha moyo wa Mungu. Maandiko yanasema hivyo wapendwa, unasikitisha moyo wa Mungu. Usikae katika zinaa nje ya ndoa. Kitabu cha Waebrania kinasema kitanda cha ndoa na kiheshimiwe. Wewe umeolewa, wewe umeoa, unachukua makahaba unalala na wao. Hiyo ni kuheshimu kitanda cha ndoa? Hiyo ni kuheshimu kitanda cha ndoa? Na unatarajia ukifa uombewe, uwekwe mahali pema peponi. Unatarajia ukifa uombewe, uwekwe mahali pema peponi. Kuna unafiki mmoja ambao nimeushuhudia. Kuna udanganyifu mkubwa sana ambao nimeushuhudia kwa wanadamu. Mtu anakufa akiwa mlevi. Mtu anakufa akiwa mlevi. Maisha yako yote umeyatapanya kwa ulevi. Na watu wanaanza kukulilia na kusema uwekwe mahali pema peponi. Utawekwa mahali pema vipi? Utawekwa mahali pema vipi? Itawezekanaje? Umekaa maisha yako kwa ulevi, umekufa na unaambiwa uwekwe mahali pema peponi, itawezekanaje? Wengine wanapigwa marisasi katika wizi. Wengine wanapigwa marisasi katika wizi. Na huyo mwizi watu wanamuombea, wanasema awekwe mahali pema peponi. Wapendwa, maandiko yanasema wamebarikiwa wafu wafao katika Bwana, hao watapumzika kutoka taabu zao, watapumzika kwa amani, wafu wafao katika Bwana. Mtu anakufa ndani ya ulevi, wizi, uzinzi wa usherati, huyo hajakufa ndani ya Bwana, amekufa ndani ya baba yake ambaye ni Shetani Ibilisi, na utateseka naye jehanamu milele na milele. Hautakaa maisha machafu na utarajia Mungu akuweke paradiso.
Sitakaa maisha ya upumbavu na nitarajie Mungu anichukue mimi binafsi aniweke paradiso. Haiwezekani. Hata mimi nikikaa maisha ya kipumbavu nitawekwa jehanamu. Hivyo ndio Injili ya Kristo inasema Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Watu wa Kongowea, Mungu hana upendeleo. Petro anasema, Petro anamwambia Kornelio katika Matendo ya Mitume 10, yeyote atendaye haki na kujitiisha mbele za Mungu hukubaliwa. Wewe umetenda haki wakati unachukua mke wa jirani yako. Wewe unatenda haki. Mungu anataka toba, wapendwa. Mungu anataka toba kutoka kwako. Mungu anataka utubu dhambi, utoke kwenye maisha machafu. Mungu anataka ugeuke, utoke kwa wachawi, toke kwa waganga. Mungu anataka toba.
Asifiwe sana.
Kutegemea mganga katika biashara yako, kutegemea mganga, kutegemea wachawi, waganga katika kazi yako, hiyo ni kudharau na kudhihaki Yesu Kristo. Kitabu cha Yeremia 17, Yeremia 17 mstari wa 5, yeyote amtegemea mwanadamu amelaaniwa. Unakaa maisha gani wakati unaenda kwa waganga na unataka baraka? Mungu achukue baraka zake aweke kwa mtu anakesha waganga. Unaweka imani kwa mwanadamu ambaye anaenda chooni kama wewe. Unaweka imani kwa mganga mnafiki ambaye anakunya mavi kama wewe. Mungu hahitaji wanafiki. Toka kwa waganga uwe salama. Hautakufa ukiingia nyumba za waganga na uingie paradiso. Haiwezekani.
Asifiwe sana.
Paradiso ni mahali wafu wafao ndani ya Kristo wanaingia. Jehanamu ni mahali wafu wafao ndani ya shetani wanateketezwa naye milele. Chagua utaingia wapi. Wakati Yesu Kristo anasulubiwa msalabani, wakati Yesu Kristo anasulubiwa msalabani, Yesu alisulubiwa katikati ya wahalifu wawili, na mmoja aliingia paradiso, mwingine kwa unafiki na moyo mgumu aliingia jehanamu. Na wengi wamechagua hiyo njia ya huyo mhalifu wa kwanza ambaye alidhihaki Yesu Kristo. Mhalifu wa kwanza alimwambia Yesu, kama wewe ndiye Yesu, basi jiokoe na utuokoe. Hakukubaliana na Mungu, akaona uovu wake. Mwizi wa pili aliona makosa yake, akamwambia Yesu, urudipo katika ufalme wako unikumbuke. Huyo mwizi aliingia paradiso. Huyo mwizi aliingia paradiso. Kwa nini? Aliona dhambi zake na akapata toba na huzuni ya kimungu, na akatambua Yesu ndiye uzima, na ikawa wokovu kwake. Wewe uko katika zinaa tu. Wewe unapenda zinaa. Leo wanawake wanajiita Gen Z, watoto wanajiita Gen Z, lakini wako katika zinaa, zinaa, zinaa. Hawajitiishi katika neno la Mungu.
Asifiwe sana.
Kuna jambo moja watu wa Kongowea nataka niwaambieni tu. Aidha nitakusaidia ama upuuze, haina shida. Bora Mungu amelisema kwako. Maisha yako yote unaweza ukayamalizia kanisani, lakini mwisho wako ukawa ni jehanamu. Inategemea unaenda kanisani kuabudu pasta ama unaabudu Mungu. Watu wengi ni wafuasi wa watumishi, lakini sio wafuasi wa Yesu Kristo. Na yeyote atakufa nje ya Kristo anaingia jehanamu milele na milele. Wewe chagua, jifunike na dini, kaa katika dini, jifunike na dini kabisa, lakini ukifa pasipo kuweka imani kwa Yesu Kristo.
Utakufa na uwekwe jehanamu. Mungu anataka tutubu na tugeuke. Njia pekee yake ya mwanadamu kuingia mbinguni ni Yesu Kristo peke yake. Hakuna njia ingine. Hakuna njia ingine ya mwanadamu kuingia mbinguni. Ukidanganywa kuna njia ingine, hiyo ni ya shetani. Njia peke yake ni Yesu Kristo ya kuingia mbinguni. Lango la mbinguni ni Yesu Kristo. Utachagua lipi? Wewe jifurahisha katika dini, kaa katika dini na ufe uingie jehanamu. Nisomee Mathayo 4:17.
Asifiwe sana.
Mathayo 4 mstari wa 17.
Kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo, halo? Halo?
Halo.
Kitabu cha Mathayo 4:17.
Tokea wakati huo
Tokea wakati huo
Yesu alianza kuhubiri
Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni,
na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
kwa maana Ufalme wa mbinguni umekaribia.
Tokea wakati huo
Tokea wakati huo
Yesu alianza kuhubiri
Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni,
na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Kwa kuwa ufalme wa mbinguni umekaribia. Hiyo sauti Yesu alisema na leo inasemwa tena. Yesu anakuambia utubu dhambi na uachane nazo na uamini ile kazi ambayo aliifanya pale Golgotha Kalvari. Acha Mungu akarehemu nafsi zenu.
Tupe neno mtumishi.
Pokea sifa ya Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Mungu uliye mtakatifu, twasema asante kwa ajili ya neno lako mahali hapa Bwana. Neno kalifuatilie, kaonyeshe watu dhambi zao, kawape huzuni ya kiungu, uwape toba, uwape imani Bwana, wapate kuamini kile ambacho Kristo alikifanya Kalvari. Na ni katika jina lako Yesu tumeomba na hata kuamini. Amina.